Haya, abantu banje mulembe, mulembe khandi. Pole, nimekuja kama nimechelewa, na vile mnajua mambo ya siasa, baba alisema niende likizo kidogo, tusaidiane kujenga nchi hii na Rais William Ruto. Ndio kwa sababu naona nimekuja tu nisalamie watu wangu. Ikifika wakati nitafanya nini? Ikifika wakati nitafanya nini? Lakini kitu ningeomba tu wale ambao wamepewa viti katika chama washike chama kabisa, kwa sababu kama una chama wewe uko kwa shida. Hii chama yetu ya ODM ndio imetufanya sisi tufike mahali tuko. Na mimi nataka mbele yenu nitoe shukrani yangu kwa Baba Raila Amolo Odinga, yeye kuona ya kwamba mimi naweza kuingia serikali ya William Ruto na tusaidiane hapo tuendeshe nchi yetu ya Kenya, si ndio? Mmekubali tufanye na Ruto kazi yetu? Mmekubali? Muke mkali. Unajua tukiwa huko baba na kutuita amepeleka experts, na sisi tunasema sisi experts tutafanya kazi vile tunaelewa. Lakini leo nina pia, kwa sababu hii broad based imeleta watu wa magharibi mwa Kenya pamoja. Nina furaha, nimeona ndugu yangu Lusaka amekuja hapa, Otuoma yuko hapa, watu wa Kakamega wako hapa, watu wa Trans Nzoia walikuwa hapa, na pia watu kutoka Nyanza nimewaona kwa wingi hapa. Ndio hivyo tunataka tushikane hivyo pamoja hivyo, ndio tukifika 2027 tuwe watu pamoja na tuamue tutaenda wapi, si ndio? Kwa hivyo mimi niko tu likizo, lakini wakati mimi nitoka kwa ofisi nilionelea kwamba huyu Bwana Osotsi tumefanya na yeye kazi vizuri sana, na yeye kwa sababu ya experience yake anaweza kushika hii kiti ambayo mimi nilikuwa deputy party leader. Nina haki yeye kama Osotsi ataendesha hii chama vizuri na atatushikilia hapa watu wa magharibi tuwe pamoja kwa chama ya ODM. Na sisi tunamuombea baba wetu Raila Amolo Odinga aende kule apate ile kiti, asimamie Afrika, pia Afrika iendelee mbele, si ndio? Tunamuombea sana baba, ujue tuko na maombi yako na tutaendelea kukuombea, si ndio? Mungu awabariki.
Mwami, asante.
Basi vile tulisema baba anafungia mkutano. Sasa baba anakuja kutoa resolution za mkutano wa leo. Karibu baba.